Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 92 katika surati Al-Maida. Yaqulu al-Haqqu subhanahu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin. Wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Wahdharu, najihadharini. Wahdharu, najihadharini, ay an mukhalafatihima, na kuwakhalifu wawili hao. Yani ni wajibu wenu, ni lazima kwenu kumtii Mwenyezi Mungu katika hayo aliyokuamrisheni na aliyokukatazeni, kwa sababu taa ni fi'lul ma'mur wa tarkil mahdhur. Taa ni kufanya aliyoamrishwa na kujiepusha na aliyokatazwa. Kwa hiyo mtiini Mwenyezi Mungu katika aliyokuamrisheni na katika amri zake ni kule kukataza pia katika jumla ya katazo yake, kwa sababu Allah anapokataza kinyume chake anaamrisha, na anapoamrisha kinyume chake anakataza. Kwa hiyo jiepusheni, jihadharini na kuwakhalifu wawili hao, kwa sababu mkikhalifu hiyo itakuwa imekuleteeni nyinyi madhara makubwa. Na natija ya kumkhalifu mtume, ukimkhalifu mtume na maana ushamkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayofanya mtume ni yale yale yanaamrishwa na Allah. Tunajifunza katika tukio la Uhud, vita vya Uhud, pale mtume alipowaamrisha wafuasi masahaba akawaeka katika mlima unaojulikana kama Jabalur Rumat. Jabalur Rumat liko pambizoni mwa mlima Uhud. Mlima Uhud yuko hapa na hapa karibu kuna Jabalur Rumat, jabali ya wale warusha mishale. Zamani lilikuwa kubwa, sasa hivi limechongwa chongwa sana, chini yake pamejengwa kijimsikiti. Mbele yake ndio kuna ule uwanja ambao ndio ulikuwa uwanja wa mapambano. Sasa mtume akawaambia, kaeni hapa watu 50, msiondoke nyinyi katika hili eneo hata mkatuona sisi kule wamekuja madege wanatubeba, au mkatuona labda tumeshashinda tunakusanya ghanima, msishirikiane na sisi. Mkatuona sisi tumeshindwa, msiteremke kwa tusaidia, mpaka nitakapojeta ujumbe kwamba sasa teremkeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza mapambano. Sasa Makuraishi kawa hawana pa kuchomokea, kila wakizunguka ili waje wavamie Waislamu kwa upande wa nyuma, na hiyo ilikuwa ndio lengo la mtu kwamba sosiete kushambuliwa kwa nyuma. Nakuta kuna genge limekaa specially ni kurusha makombora abra alqarat ya masafa marefu, wakati ni mishale ile. Kila kipindi lina makombora yake. Scud missile wakati ule ndio umekaa pale. Kaza ni kituo cha kurusha makombora, kituo cha mizinga. Kwa hiyo kifanya wanapeleka hapa sogeleki. Kwa hiyo ikawa tayari ishaonekana Makuraishi wameshindwa na wakawa hawana njia zaidi ya kukimbia. Mwenyezi Mungu akawaletea mtihani. Kuna genge pale lilikuweko la maslahatul butun, likaona vita imekwisha. Sasa alghanima alghanima, twende kukusanya ghanima, vita imekwisha.
Kiongozi wao akamwambia, mnakumbuka amri ya Mtume inasema hata mkaona sisi tunakusanya ghanima msishirikiane na sisi, tuacheni. Kwa sababu ni kwenye maslahi, lazima zitaletwa hoja. Kama vita haijakwisha, sasa vita sishakwisha jamani, mmeambiwa msiondoke. Watu wakaporomoka, wajua kwenye mlima wanaporomoka kama wamefungwa mota, teremka, wanakuja kusanya ghanima. Makuraishi wakaona hiyo, wakazunguka kituo kile, wakaja wakakichukua wao. Ikawa sasa wameshika sehemu istratejia cha kurushia makombora, kikawageuka kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Allah akaondosha kwenu nyinyi ushindi ule ili akupeni mtihani, mpate funzo, msije mkarudia tena nini kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sehemu yote mukhalafa wa Mtume ukikhalifu, kama vile ikisimama sehemu ya sunna ukiondoa itasimama bid'a. Ukiacha sunna basi kinyume chake utaleta bid'a pale. Kwa hiyo jambo hilo likawa ni hatari. Ndio maana Allah sehemu nyingine akasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, na wajihadhari wale wanaokhalifu amri ya Mtume, wanaokeuka amri za Mtume, kuwafika wao mtihani kama walivyowapata watu Uhud, au yusibahum adhabun alim, au kuwafika wao adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama watakufa katika hali hiyo ya kuvunja amri, kwa sababu ni hatari. Mtume ameletwa ili atiiwe. Sasa wewe kama mnakhalifu. Ndio maana katika vita vya Khandaq, sorry, katika sulhul Hudaybiyah, katika sulh al-Hudaybiyah, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua maamuzi, na maamuzi ya Mtume ni wahi, aaweke mikataba ya amani na Makuraishi. Alipoweka mikataba ile, miongoni mwa zile, yani zile sharti zilizowekwa ni kwamba atakayetoka Maka kuja Madina arudishwe, na atakayetoka Madina kwenda Maka, kwa maana kwa kuhama kukimbia dini yake, asirudishwe. Wale wakasema, sasa mbona ni uonevu? Tumefikia mahali patuogopa watu, kwani fali madaniyatu lidini, unyonge na nini bana? Wakawa hawakuridhishwa na hilo, na wao walisema kwamba Mtume aliwaambia kwamba nimeota mimi na kwenda umra, tunaingia umra, na kweli wakawa tayari wamevaa mavazi ya umra kwenda kuizuru nyumba tukufu ya Bwana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya hapo akawaambia, bwana, tushaweka mikataba, jambo limekwisha, turudini katika mkataba wao, mwakani ndiyo mje mtekeleze ibada yenu ya umra. Wengi hawakuridhishwa. Alipowaambia sasa tutokeni katika ihram, wakawa wengi wamesita kufanya jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale na hali ya kuwa amefadhaika, amechanganyikiwa. Anaingia kwenye hema la Ummu Salama. Ummu Salama Ummul Mu'minin anamwambia, malaka ya Rasulullah, una nini wewe Mtume? Mbona umefadhaika? Mbona umekuwa na wasiwasi? Asema halakal qaum, watu wameangamia. Walima? Kwa nini? Asema amuruhum, mimi ninawaamrisha, wala ya'tamiruna biamri, lakini hawataki kufuata amri yangu. Ummu Salama akamwambia hapana, hawajakuelewa. Umetoka nao Madina kilometa nyingi mpaka Hudaybia. Hudaybia iko karibu zaidi na Maka, haiko mbali, iko mbali sana Madina. Kutoka Maka mpaka Madina ni karibu kilo 500 na au 500 kasoro, sio mahali pafupi. Itakuwa hawa kweli ukhalifu, hawajakuelewa. Nini nikafanya ili wanielewe? Amwambia sasa, wewe nenda kafanye yale mambo yanayofungamana na kutoka katika ihram, kutoka katika umra, kwamba umezuiliwa, utachinja mnyama, utatoka katika umra. Baada ya hapo wewe uone kitakachofanyika. Na kweli akatoka, hakumsemesha mtu, muita kijana, fanya hivi, fanya hivi, ikawa akatoka katika umra. Wote maswahaba wakamiminika kwenye kutekeleza amri ile, kwa maana kwamba mahalu shahidi kwamba Mtume alifadhaika kwamba Hawa wataangamia kwa sababu mimi ninawaamrisha alafu hawataki kufuata amri yangu. Kuonyesha amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri ya kufuatwa. Leo mtu amwambia Mtume amesema, asema shekhe kasema. Shekhe nani? Shekhe nani? Nani msemaji zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyo anasema nani na yeye? Hakuna msemaji katika Uislamu isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kumoja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kulikuwa na masala fulani, anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala haya alisema kadha kadha kadha. Akatokea mtu mmoja asema, mbona Abu Bakr na Umar walikuwa wanasema hivi? Akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yushiku an yunazzila Allahu iqaban min indi, Mwenyezi Mungu anakaribia kukuteremshani adhabu kutoka kwake. Aqulu qala Rasulullah wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Mimi nawaambieni Mtume amesema, nyinyi mnasema Abu Bakr na Umar wamesema. Vipi nyinyi? Ikiwa Sayyidina Abu Bakr na ambaye ni mbora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umati Muhammad, na Umar anajulikana watu waliofanya kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Mtume anasema hakuna msemaji. Sasa ikiwa hawa pakiwa na kauli ya Mtume hawa hawasikilizwi, je, mbanga mwingine mtozeni? Nani anaweza kusema tena? Kwa hiyo kumtii Mtume ni jambo la lazima, sio jambo la hiari katika lolote lile. Ndio kama vile tunavyosema kwamba alivyosema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa akimuhusia jemedari wake Saad bin Abi Waqqas wakati kwenda vitani, anamwambia katika mengi aliyomwambia, akamwambia wandhuril amra alladhi ra'aita an-nabiy sallallahu alayhi wasallama mundhu bu'itha ila an faraqana falzamhu fa innahu al-amr. Katika haya aliyohusia, na kwa sababu wewe ni katika as-sabiquna fil Islam, unayajua mengi, umejifunza mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo uliyojifunza, kila jambo ambalo limuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akilifanya, akilisema, na wewe unalijua, shikamana nalo. Hilo ndio jambo la kushikamana nalo. Sasa mtu amwambia Mtume amesema, atasema nimesoma si shekhe. Shekhe si msemaji wa Uislamu. Shekhe ni mnukuuji wa mambo ya Uislamu. Ndio shekhe qala Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, hapo ndo tunamsikiliza. Sasa aqulu, mimi nasema, tunasikiliza wasema nini? Kama anafikiana na Uislamu kama inavyotakiwa, ina maana yeye alikuwa anatolea maelezo ya ule ufahamu wake katika kitabu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana pasema wa atiu Allah, na mtiini Mwenyezi Mungu, ai fima amarakum wa nahakum anhu wa zajar, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume. Wa atiu rasul, na mtiini mtume. Wahdharu, na jihadharini. Fa in tawallaitum, na kama mkipuuza, na kama mkikengeuka, yani mkayakataa haya, mkayapa nyongo, mkayapa kisogo haya, mkajifanya hamyataki, basi kwa lugha vijana itakuwa imekula kwenu. Fa in tawallaitum ay a'radtum wa lam ta'malu bi amri Allahi wa rasulih, ikiwa nyinyi mtakengeuka haya mkayapuuza na ikawa hamkufanya ile amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin, basi jueni ni juu ya mtume wetu kufikisha ujumbe ulio waziwazi. Fa'lamu, jueni, annama ala rasulina, kwa hakika ni juu ya mtume wetu albalaghul mubin, kufikisha ujumbe ulio waziwazi, kwamba mtume kazi yake ni kufikisha ujumbe. Sisi ndio tutakaochukua hatua, kama vile alivyosema sehemu nyingine, fa innama alaika albalaghu wa alaina alhisab, ni juu yako ya kufikisha na hisabu yao ni juu yetu.
Kwa hiyo kazi yake itakuwa nyinyi mkikataa, kazi yake mtume imekwisha, sikishafikisha. Sasa swala la kufata au kutokufata yeye alimuhusu. Ukifata ni faida yako na ukikataa ni hasara yako. Ndio maana katika hija ya muagano katika mlima ule wa Arafa, ambayo ndio hija ya mtume peke yake mwenyewe aliyoifanya, alipokuwa anatoa hotuba na akawatanguliza mapema, akawaambia isma'u, sikilizeni kwa makini fa inni la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda nisikutane na nyinyi baada ya mwaka wangu huu. Kwa hiyo kuweni makini, sikilizeni vizuri. Akaanza kueleza kila anapoelezea, alafu anawauliza ala hal ballaghtu, jamani nimefikisha. Mwisho akasema, akainua kidole chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba ujumbe nimewafikia. Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba mimi ujumbe nimeufikisha. Kwa hiyo ujumbe kama akafikisha, kazi yake ni hiyo. Na siku ya kiyama ataulizwa ujumbe, sema ujumbe nimeufikisha. Na umatu Muhammad si wabishi, watakapoulizwa sema ujumbe kweli ulifika. Sasa kama kuna jitu limekwenda motoni, limeingia kwenye adhabu, hataulizwa tena mtume, labda ujumbe wako haukufikisha sawa sawa, mbona kuna wengine wameingia motoni? Hataulizwa, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim, kwa hakika sisi tumekupeleka wewe hali ya kuwa ni mtoa habari njema kwa wale watakaotii na muonyaji kwa wale watakaokataa, wala wewe hutaulizwa habari za watu wa motoni. Kwa nini Abu Lahab kaingia motoni? Kwa nini Abu Jahal kaingia motoni? Kwa nini Umayya bin Khalaf kaingia motoni? Hutaulizwa wewe, atakwenda ulizwa yeye, aambie alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, hawakukujieni nyinyi mitume miongoni mwenu wanadamu kama nyinyi waliokuwa wakikuonyeni na kukupeni habari ya mkutano wenu huu? Hawakuja? Hawezi kukata sema bala, ni kweli walifika, lakini sisi tulikadhibisha. Basi ukadhibisha, leo ni siku yenu ya kuona yale mliokhofishwa mkayakataa. Fa'lamu annama ala rasulina albalaghu almubin, jueni ya kwamba ni juu ya mtume wetu kufikisha ujumbe ulio waziwazi. Ai laisa alaihi hidayatakum, si juu yake kukuongozeni. Na nakusudia hivi ni hidayata tawfiq, hidaya yake yeye ni hidayatu irshad, kuongoza, kuelekeza, lakini tawfiq ya kumfanya mtu aongoke, hii haiko kwenye uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kulikuwa na watu alitaka wasilimu lakini ilishindikana. Miongoni mwao ni ami yake Abu Talib. Alikuwa na hirsi aingie, anamwambia ami yangu, sema la ilaha illallah, neno hili nitasimamisha hoja mbele ya Allah. Lakini hadha hakumkubalia mpaka anakufa, anasema huwa ala millati Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib alikufa hali ya kuwa ni mshirikina. Akaongoka mtu mwingine kwa dawa hiyo ya Mtume. Kaondoka mtu mmoja, mtoto wa Kiyahudi, alikuwa akimhudumia Mtume. Akawa yule kijana anaumwa, siku kadhaa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na kawaida kama akumuona mtu siku mbili tatu, aulizia yuko wapi yule bwana fulani, asema bwana anaumwa. Yeye anakuja mwenyewe kuja kumtembelea na kumsalimia, kumjulia hali. Akaenda akamkuta kijana hali yake si nzuri, na karibu yake yuko baba yake na ni Myahudi, wako katika dini yao ya Kiyahudi. Akamwambia kijana, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Kijana akamtazama baba yake, baba yake akanyamaza. Mtume akarudia tena, Mara ya tatu yule baba yake akamwambia mwanawe, ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim, walikuwa wakimwita Mtume Abul Qasim. Baada ya kusema maneno yale tu, mauti yakamfika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu aliyemuokoa mtu yule kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo Myahudi kaokoka kwa dawa, Abu Talib kashindi. Kwa nini? Kwa sababu hidayah anayoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haileti mtume. Ndio akasema fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin, ay laysa alayhi hidayatakum wa innama alayhi tablighukum ar-risala, ni juu yake kukufikishieni ujumbe ule aliyotumwa. Wajazaukum alaina, na malipo yenu yako kwetu, hayako kwa mtume. Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junah, hapana dhambi, hapana ubaya kwa wale ambao walioamini na wakafanya vitendo vizuri. Fima taimu, katika vile walivyovila. Aya hii kama anavyosema Ibn Abbas, sababu ya kuteremshwa, ilipoteremka ile ayat tahrimi al-khamr, hiyo iliyotangulia innamal khamru wal maisir mpaka mwisho wa aya kama tulivyoiona, wakatokea watu wakasema, sasa wale waliokufa na tayari wamekwisha piga maji, wamekwisha cheza kamari, hawa hukumu yao itakuwaje? Wakati wanakufa haijateremsha aya. Kwa hiyo ina maana walikufa anafanya makosa, maana wengine walikufa wamekunywa wanakunywa pombe, walikufa walikuwa wanacheza kamari. Aya hii ilikuja baada ya wao kufa, wale itakuwaje hukumu yao? Allah subhanahu wa ta'ala ndio akawajibu, pamoja na hawa pia walioko hai ambao tayari nao pia walishapiga maji huko nyuma, wasichacheza kamari huko nyuma, wao hawana makosa tena, kwa sababu hukumu ya Allah ilikuwa haijafika. Kwa hiyo wao hawana baya, hayo Mwenyezi Mungu ameyasamehe. Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junah, hapana kosa, hapana ubaya kwa wale ambao walioamini na wakafanya vitendo vizuri. Na vitendo vizuri ni vile vinavyomridhisha Allah alivyovifundisha Mtume. Fima taimu, katika vile walivyovila. Idha mattaqaw wa amanu, kama wakijikinga hawa sasa hivi, kama wajikinga na wakaamini na wakafanya mema, yani wakafanya kumcha Mwenyezi Mungu kwa kuacha yale mabaya mengine na maovu mengine yote, wakaendelea wakaanza ukurasa mpya, hawa hawatakuwa na dhambi muda wa kuwa wamejikinga na wamefanya kumcha Mwenyezi Mungu, wakaamini na wakafanya vitendo vizuri. Thumma ttaqaw wa amanu, tena kisha wakajikinga na wakaamini. Thumma ttaqaw wa amanu, kisha wakajikinga na wakaamini. Ay ittaqaw almuharram, wakajikinga na mambo yaliyoharamishwa. Wa amanu bitahrimihi, na wakaamini uharamu wa kile kilichoharamishwa. Bimaana, kwa maana ya kwamba ijtanabu ma haramahu Allah, walijiepusha na yale yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Mu'taqidina hurmata, hali ya kuwa wanaitakidi uharamu wake, hao pia wanaingia hivyo. Thumma ttaqaw wa ahsanu, kisha wakafanya ya kumcha Mungu, kisha wakajilinda na maovu na wakafanya yaliyo mema. Anasema mufassir, Thumma istamarru ala taqwa Allah, kisha wakaendelea juu ya kumcha Mwenyezi Mungu, wajnabil maharim, na kujiepusha na mambo yaliyoharamishwa, waamilu al-a'mal al-hasana, na wakafanya matendo mazuri. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao mema, wafanyao mazuri, na hawa ndio wako karibu na rehema ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehema Mwenyezi Mungu iko karibu na wafanyao mema. Anasema muallif, yajibu almutaqarribina yuhibbu almutaqarribina ilayhi bil a'mali salihah, anawapenda sana wale wajikurubishao kwake kwa kufanya mambo mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Anasema karara taqwa mubalaghatan, Mwenyezi Mungu amekarara sana takwa, kataja mara tatu hapo. Idha mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu, kataja mara tatu. Kakarir asema mubalagha, kutilia nguvu kwamba wawe katika hali hiyo. Na wengine wanachuoni wa tafsiri wakasema arrutbatu alula fi ittiqa, hii ya kwanza katika kujikinga, asema ittiqa'u shirk, kujikinga na ushirikina. Ile ya kwanza ile, laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun idha mattaqaw wa amilu salihat, ile ya kwanza asema ittiqa'u shirk. Wathania, na ya pili ittiqa'u almaasi, ni kujikinga na maasi, kujiepusha na maasi, ile ya pili. Wathalitha, na ya tatu ittiqa'u ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi alba's, kujilinda na yale ambayo yaonekana hana tabu sana, hana neno sana, kwa kujihadharisha na yale ambayo yatakuwa na madhara. Kwa maana kwamba hata jambo la halaki wanaogopa ogopa ili lisije kwa njia ile ikawafikisha kwenye jambo baya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu. Na kama tunavyokariri mara kwa mara kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa asghi sam'ak fa innahu khairun yu'mar au sharrun yunha. Ukimsikia Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, enyi Waislamu, tega sikio lako, kwani itakayokuja baada ya ayyuhalladhina amanu imma khairun yu'mar, ni khairi itakayoamrishwa, au sharrun yunha, au shari itakayokatazwa. Kwa hiyo utege sana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd, Mwenyezi Mungu atakujaribuni, atakupeni mtihani na kitu kidogo katika wanyama wa kuwinda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yabluwannakumullahu bishay'in, Mwenyezi Mungu atakupeni mtihani bishay'in, kitu kidogo, minas-sayd, katika wanyama, itakayowafikia au itakayowafikia hao wanyama mikono yenu na mikuki yenu. Kwa maana wanyama watakuwa karibu sana kuwawinda mkiwataka, hata kufukuza kwani unaweza ukamkamata wengi. Mtihani huo, liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Mwenyezi Mungu apate kujulisha, apate kubainisha yule anayemuogopa katika hali ya siri, hali ya kuwa hamuoni, hali ya ghaibu. Yani Allah atakabainishe, yeye anajua, lakini sasa atakabainisha wajue kwamba ni nani mkweli na nani mwongo. Mwenyezi Mungu anajua, hakuna kinachofichikana kwake. Wanasema tukio hili Ni miongoni mwa matukio ya sulh wakati walipokuja Hudaybiyah. Watu walikuwa wanapenda kuwinda-winda. Sasa wale wanaona kuwinda wasema mlilikuwa akipita shari washavaa ihram, wanakwenda umra, wanyama wa kumwaga, sijui vijisa, anasema wale mapofu au nini, nyati wengi wa kumwaga wanyama, lakini uruhusiwi kuwinda. Jamaa mate anawatoka wale wanaopenda kuwinda. Sasa ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani kama huu akaitoa kama ile aliyowapa wale waliokatazwa kuvua siku ya Jumamosi katika wana wa Israeli, ahlul kitab. Wakaambiwa bane, wao kazi yao ni kuwinda, ndio biashara yao. Wakaambiwa windeni siku zote, lakini siku ya Jumamosi marufuku, iwe siku ya kuabudu. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa mtihani hizo siku zote sita, wakenda watafika mpaka Nungwe, hakuna samaki. Ikiingia Jumamosi tu wanyama wanakuja, samaki wanakuja mpaka juu juu pale, kwa mikizi inaruka inakuja, afu inarudi ndani ya maji kwa kujiamini. Sasa wanaona itakuwaje hii? Kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, was'aluhum 'anil qaryati allati kanat hadirata al-bahr idh ya'iduna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbitun la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Waulize Mtu Muhammad, hao ahlul kitabu ulionao, habari ya watu waliokuwa wakiishi katika mji uliokuwa kando kando ya bahari, walipovunja heshima ya Jumamosi, idh yaiduna fi sabt idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim, walipokuwa wakiwajia samaki wao siku ile ya Jumamosi kwao, shura, juu juu, wewe umemwagwa. Kama ukichukua kimia unyavu kitia ukivuta imekutosha. Wa yawma la yasbitun la tatihim, siku isiyo ya Jumamosi hawaji. Mtihani wa Mwenyezi Mungu ili ajue, je, ni watiifu kwa Allah? Na mara nyingi katika Mungu anakupa mtihani katika ile unapokuwa mtu kabobea katika maasi fulani. Pengine jitu lilikuwa navuta sigara au jitu lilikuwa sasa, kuanzia leo mimi nimeacha, itokee kishawishi chochote kile. Au kama mtu alikuwa akipiga maji akasema kuanzia leo bwana, mimi maji, alafu anapata kirahisi. Ila Allah akupa mtihani, kweli uko imara? Allah anataka kukutia uimara. Sasa hawa wakafeli mtihani, wakati wakataka wamdanganye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anawaambia Waislamu, Mwenyezi Mungu atakupeni mtihani kwa kitu kidogo katika wanyama wa kuwinda, ambao wanyama hao mikono yenu itakuwa ikiwa inaweza kuwafikia au mikuki yenu, yani kuwawinda kwa njia nyepesi. Lakini msifanye hivyo, ili Mwenyezi Mungu abainishe au ajulishe yule anayemuogopa na hali ya kuwa hamuoni. Na hiyo ndio maratib katika maratibu ihsan, kumwogopa Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa wewe muoni, kwa sababu yeye anakuona. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe unamuona, yani lile unalolifanya Allah ananiona, na ujikanye kwa sababu Allah anakuona. Kwa sababu wewe kama umuoni, yeye anakuona na atakufanyia hisabu na atakuhukumu katika hilo. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Mwenyezi Mungu ajulishe au abainishe yule amuogopae kwa ghaibu, yule amuogopae katika hali ya kwamba hamuoni. Faman i'tada ba'da dhalik, basi yule atakayeruka mipaka baada ya haya.
Faman i'tada ba'da dhalik, basi yule atakayeruka mipaka hii iliyowekwa ya kukatazwa kuwinda na hali ya kuwa umo ndani ya ihram, yule atakayekeuka falahu adhabun alim, itamfika yeye adhabu kali. Kama atafanya maksudi mara kwa mara kwa maksudi, basi itamfika yeye adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alif, faman ta'arrada lis-sayd ba'da hadha al-i'lam wal-indhar, yule atakayeingilia mawindo, yani akaenda kawinda, na baada ya maonyo haya, falahu adhabun alim, basi yeye itamfikia adhabun mu'limun muji', adhabu kali inayoumiza, adhabu kali inayotesa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, la taqtulu saida wa antum hurum, msiue mawindo na hali ya kuwa nyinyi mmo katika hija au umra, mmo katika ihram. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taktulu saida, msiue mawindo, yani wanyama wa kuwinda, wa antum hurum, na hali ya kuwa nyinyi mmo katika ihram, mmo katika ihram, mmo katika ibada ya umra au mmo katika ibada ya hija. Ni marufuku kuwinda, iwe nje ya haram au ndani ya haram, muda kwa ushatia nia ya kufanya umra. Waman qatalahu minkum, na yoyote atakaye kiua hicho kiwinda miongoni mwenu nyinyi. Waman qatalahu minkum, na yoyote atakayekiua hicho kiwindwa au hayo mawindo, minkum, miongoni mwenu nyinyi mnaokatazwa nyinyi Waislamu, mutaammida, kwa makusudi tu, hali ya kukusudia, mutaammida, hali ya kusudia, akafanya kusudi, anajua uharamu upo lakini akafanya kusudi. Fajazaa'un mithlu ma qatala minan na, basi malipo yake achinje mfano wa kile alichokiua katika wanyama wa kufuga. Nasema wanyama hoa, wanyama wa kufuga wanajulikana, wale wa asili ambao Allah amewaleta kama zawadi kwa Waislamu, kwa wanadamu, na ambao kila ilivyo haweshi: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ni wanyama ambao Allah akawaumba haweshi, kwa sababu kama alivyosema, wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama hawawa. Sisi tafsiri zetu za mashaikh sema na wanyama hoa amekuumbieni nyinyi. Wale ambao Allah kawaleta kama pambo, mkiwatia kazini wanakwisha. Ukiwatia kazini kurungu wanakwisha. Ukiwatia kazini nyati wanakwisha. Usema hawa lau kama nyati wanachinjwa kama vile wanavyochinjwa ng'ombe na mbuzi na kondoo kipindi cha udhuhia, hakubaki kitu. Lakini hawa haweshi, dunia nzima watu wanachinjwa, lakini ng'ombe na mbuzi na kondoo wako pale pale, kwa sababu Allah amewaleta kwa manufaa yao. Sasa hawa ndio wanaitwa an-na'am au al-an'am. Kwa hiyo yoyote yule atakaye ua miongoni mwenu hali ya kukusudia akaua huyo mnyama, fajazaa'un mithlu ma qatala minan na'am, basi malipo yake atowe au achinje sawa au mfano ya kile alichokiua katika wanyama. Inategemea ni kitu gani, kama kinafanana na useme labda ni nyati, ina maana anafanana na ng'ombe, umchinje ng'ombe, umtoe sadaka. Kama labda ni kurungu anafanana na mbuzi, utoe mbuzi. Swala anafanana nini na mbuzi, unatakiwa uchinje mbuzi. Kama hana mfano, Anathaminiwa, inatolewa thamani yake. Pengine umeua ndege, yote katika wote mawindo, umeua ndege usfur. Kwa hiyo huyo atafanyiwa kima, atafanyiwa thamani. Huyo thamani yake ni kadha, alafu wewe utatoa. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, atahukumu kwa jambo hilo, watahukumu kwa jambo hilo waadilifu wawili miongoni mwenu. Zamani nafikiri ilikuwa likifanyika hivyo, lakini sasa hivi kuna haia, kuna kitengo maalum cha kusimamia mambo hayo. Watakwambia huyu thamani yake ni kadha, wewe umefanya nini? Sasa unakwenda unga mwenyewe. Haya, kwa sala lako hili unatakiwa ulipe kiasi hiki. Hadiyan balighal Kaaba, hali ya kuwa mnyama huyo afikishwe au apelekwe kuliko Alkaaba. Yani achukuliwe umpeleke afike kwenye Alkaaba, yani anakusudia sehemu ile iliyoandaliwa specially kwa kuchinja, apelekwe kule. Au kafaratu taamu masakin, au kafara ya kuwalisha maskini. Ina maana thamani yake ya huyo mnyama kama hakuna thamani yake, walishwe maskini. Pigwe hesabu, vinapatikana vibaba vingapi? Vibaba hivyo vyote walishwe maskini. Au adlu dhalika siyama, au sawa na hilo kwa kufunga. Ina maana kama huna kabisa, huna pesa, huna chochote, funga kwa kiasi kile cha vibaba vilivyotakiwa ni vingapi, ufunge. Liyadhuqa wabala amri, ili aonje mtu ubaya au adhabu ya jambo lake, kwamba asirudie tena, sio jambo zuri. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Ina maana akiendelea tena, sasa kumbe sikulisha nyama tu, ndaua mwingine, alafu nitatafuta ng'ombe. Mimi napenda sana nipate pofu, napenda sana wanyama pori, ndaua yule, alafu nitanunua mbuzi. Akawa anafanya kusudi. Ndio Allah anasema waman aada, yule atakayerudia tena kusudi, kusudi mara moja, si ndio? Bahati mbaya mara moja, kusudi, kusudi. Sasa yule atakayerudia akafanya tena kusudi, fayantaqimu Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atamuadhibu, Mwenyezi Mungu atampa adhabu. Sasa huyo anafanya jeuri, anazifanya jeuri sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu azizun dhuntiqam, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, ni mwenye kushinda asiyeshindika, dhuntiqam, mwenye kuweza kutesa, mwenye kuweza kuadhibu atakavyo, na hakuna yote anayeweza kuingilia katika pale anapotaka kumwadhibu yule aliyekeuka. Kwa hiyo ujue mwisho wake ni kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu kama unafanya kusudi. Uhilla lakum saydul bahri, mmehalalishiwa mawindo ya baharini, yani mmeruhusiwa nyinyi kuwinda, kuvua, sawa mmo katika hija, mmo katika umra, au mko nje ya hija, ruhusa. Uhilla lakum saydul bahri, mmehalalishiwa nyinyi mawindo ya baharini. Wa ta'amuhu mata'an lakum, na chakula chake ni posho kwenu. Wa ta'amuhu, na chakula chake mata'an lakum, ni posho kwenu, yani ni matumizi, mnaweza kutumia kula. Walisayara, na kwa wasafiri, yani wao ni halali kutumia hata ukiwa safarini. Uhilla lakum ayuha nnas, mmehalalishiwa wenye watu saidul bahri, mawindo ya baharini, sawaan kuntum muhrimin am ghairu muhrimin, am ghairu muhrimin, ni mamoja mmo katika ihram au mko nje ya ihram, mmo katika umra, mmo katika hija au mko nje.
Ruhusa kwa wanyama wa baharini. Wa ta'amuhu mata'an lakum, na chakula chake ni posho kwenu, ni matumizi mazuri kwenu, walisayara, na wasafiri. Ai wama yut'amu min saidihi, na kile kinacholiwa katika na kile kinacholiwa kama chakula katika kile kilichowindwa, kasamak wa ghairi, kama vile samaki na vinginevyo. Manfaatan lakum, mataa ni manfaa, ni posho kwenu nyinyi, mnaweza kutumia. Waqutan lakum, na ni chakula kwenu. Na hapa inazungumzia kwamba chochote kile ambacho kinafungamana na bahari, hata kama kimekufa, basi ni halali. Chochote kile, yule mnyama ambaye asili yake ni kule baharini, sio mnyama ni kwenda akafa akatoka. Yule mnyama ambaye asili yake anaishi baharini, huyo ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na baadhi ya masahaba kwamba inna narkabu al-bahr wa nahmilu al-qalila min al-ma fa in tawadda'na atashna afanatawadda'u bima'i al-bahr. Sisi ni watu tunasafiri baharini, tunachukua maji machache kwa ajili ya kunywa. Tukisema haya tutakatuswali, tunayatawadha haya yatakwisha, na sisi tutakuwa tumeingia kwenye kiu. Je, tutawadhe kwa maji ya bahari? Wakatoa hukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu, maji yake ni yenye kutaharisha. At-tahur ni tahir mutahhir, ndio maana ni tahur. Ya wenyewe ni tahara, lakini pia yanaweza kutaharishia, na mfu wake ni halali. Samaki, ndio maana samaki unamla akiwa amekufa, ule wala hana haja ya kuchinjwa. Kwa hiyo Mtume akawapa na hukumu nyingine ya ziada, huwa tahuru mauhu alhillu maitatu, ni halali mfu wake wa baharini, yule aliyetoka baharini ambaye maisha yake ni baharini, sio aliyefukuzwa huko akaingia kula akafa maji. Pengine mfukuza kurungu akaingia baharini akafa maji, yule itakuwa hafai. Nini? Kwa sababu sio kwake kule, kaja kaingia tu kujiokoa. Kwa hiyo yule anayetakiwa ni yule ambaye asili yake na maisha yake yanaishi baharini. Ndio akasema wa ta'amuhu mataan lakum walisayara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, na mmeharamishiwa mawindo ya bara ya nchi kavu muda wa kuwa nyinyi mumo katika hija au umra, mumo katika ibada ya hija au umra. Ni basi mwanadamu ana tabu tu, ni siku kadhaa tu. Hiyo umra ni masaa, sio siku. Umra ni masaa machache. Ukishanuia miqat, wenda zako, wenda fanya tawafu, wenda maliza na asayu baina Safa wal Marwa, wanyoa, imeisha umra. Basi uweze kuvumilia, nenda kawindi, jambo dogo. Hija kidogo ina changamoto, ina siku zake. Uende Arafa, utoke kwa lale Muzdalifa, utoke Muzdalifa urudi Mina, uje Mina kwanza hiyo Mutarwiya, alafu mwezi 8, mwezi 9 uende Arafa, Arafa mwezi 9 urudi uje ulale Muzdalifa, asubuhi uelekee katika Jamarat, ndio uje umalize nini, ndio unatoka katika hila. Kwa hiyo ina kidogo ina mzungu, lakini umra kidogo huwezi kuvumilia, na hata pia ikizidi hiyo haja haizidi hada wiki. Ukishamaliza mzunguko huo, kama una nguvu, moja kwa moja Maka unakwenda unafanya tawafu, unafanya na sai, unarudi zako, wabakisha siku zako za kurusha mawe hizi. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi. Atakifanya siku mbili sawa, atakifanya tatu sawa, imekwisha hii. Basi mwanadamu ana tabu tu. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu.
Muogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatisha, muogopeni. Alladhi ilaihi tuhsharun, ambaye kwake mtakusanywa. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu na mcheni Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake na kukatazika na makatazo yake. Mwenyezi Mungu ambaye kwake mtakusanywa, kwa maana kwake mtarudishwa. Safari ulioko hapo uko sehemu ya transit. Sasa hivi tuko transit. Safari inaendelea na kila mmoja ana chombo chake cha kusafiria. Kwa hiyo ukitoka hapa unaingia kwenye kituo kingine, kituo cha akhira. Ukitoka pale kuna kituo kingine cha kusimama pale, ndio hicho alladhi tuhsharun. Alafu baada ya hapo sasa ndio kila mmoja inatolewa hukumu. We baba pako pale, we baba kwa mali zako nenda pale. Mwenyezi Mungu anahukumu imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Siku ile hakuna kitu cha tatu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwahutubia watu hutuba yake maarufu, akasema fa innal abda baina makhafatayn baina ajilin qad madha la yadri ma Allahu sani'u bihi wa baina ajilin qad baqiya la yadri ma Allahu qadin fihi falyahdhar al-abdu min nafsihi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi ma ba'da al-maut min musta'tabin wala ba'da ad-dunya min darin illa al-jannatu au an-nar. Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mkononi mwake, yani hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hapana baada ya kufa wa kupokea udhuru wako. Yani wewe kama una udhuru utoe kabisa mbele ya Allah kabla mauti hayajakufika, kwa maana kwamba utubu kabla hajafika ndio udhuru wako. Ya Rab, nimefanya kosa kadha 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 kadha, nisamee, ndio udhuru wako unautoa, utoe mapema. Na udhuru huu utapokewa kabla algharghara, kama alivyosema Mtume, tuqbalu taubatu qabla algharghara, inakubaliwa, inapokelewa toba kabla ya kufika roho kwenye koo. Shafika hapa, macho yashaelekea kibla tena, tayari mambo yasharibika pale, hata ukitamka imekula kwako. Kwa hiyo utubu mapema kabla ile roho haijafika hapa, utubu inapokelewa, ndio udhuru wako. Lakini siku ya kiyama sema Rabbi, ndio sasa ishafikia mahali siku ya kiyama kwamba Mwenyezi Mungu turudishe ili tukafanye mema katika tuliyoacha. Kalla, ambaye hilo halipo tena, halipo tena. Kwa hiyo udhuru wako utoe, kwa sababu ma ba'da al-mauti min musta'tabi, hapana baada ya mauti wapokewa udhuru. Kama mauti yashafika huna chako tena, yale yale kule. Wala ba'da dunya min darin illa aljannatu wa nar, wala baada ya dunia hakuna nyumba nyingine isipokuwa pepo au moto, hakuna kitu cha tatu. Kwa hiyo sisi tulipo tunakoelekea kuna vitu viwili tu, kuna pepo na moto, hakuna kitu cha tatu. Ni wewe utajipanga vipi, nkaingie wapi. Vitendo vyako ndio vitakupa ishara ya kwamba nenda pale au nenda pale. Ndio maana baada ya usaili pale kaburini, baada ya maswali matatu akafanikiwa mtu kuyajibu vizuri, itakuja sauti iseme ansadaqa abdi, mja wangu amesema kweli, mfungulieni kidogo katika pepo, ambie mahali pako ni pale na rasharasha unazipata, lakini itifaki imezingatiwa mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapoleta ufufuaji. Na kama njiovu litakula marungu, litakula adhabu kidogo pale, na baada ya pale ambwa pale ndio mahali pako, anapata mabaki baki, anapata chembe chembe za adhabu pale, na anaambiwa itifaki imezingatiwa, inasubiri siku ya kiyama. Sasa kila mmoja kati ya wawili wale anadua, anaomba pale. Yule mmoja mwema asema ya Rab aqimi saa, e Mwenyezi Mungu lete kiyama. Yani wale waliotangulia waliotangulia sema ya Rabbi aqimi saa, lete kiyama bana, tukapumzike pale, tuchelewesha, wajua waeka wengine wafanya maasi tu, kazi gani?
Yule mwovu asema ya Rabbi la tuqimi saa, subiri, yani bora ya adhabu iliyokuwa nayo kuliko ile ambayo nitakutana nayo. Ndio akasema wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mtakusanywa, na kama mtahesabiwa hukumu itatoka, imma ila aljanna wa imma ila an-nar, imma peponi au motoni. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa sisi ni miongoni mwa watakaoingia katika pepo na watakaokingwa na moto. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.